Kusoma kauli zaidi, lakini kwanza wacha tuwasikize tujue sababu zao labda ni zipi za kukataa kuhudhuria vikao. Mheshimiwa Arati, mbona mmekataa kuhudhuria vikao vya bunge? Kwa sababu kuna yule mmoja amekuambia kwamba mmechaguliwa kutumikia mwananchi, si kukaa nje ya bunge. Mbona mmekataa?
Kwanza nataka Zubeda, nataka tukubaliane kwa masuala muhimu ambayo ni masuala ya bunge, vile bunge inavyoendeshwa. Na nataka kusema kwamba makosa imefanywa. Ya kwanza, rais ambaye tunajua kwamba ni rais anayeondoka ama ambaye ameondoka, kwa sababu kura tulipiga na tukapata kwamba kura tulipopiga ikaharibika.
Kura haijapigwa kubaini hilo bado.
Kwa hivyo ile awamu rais alikuwa yuko katika ofisi, ana nguvu yoyote ile ya kujifanya kwamba anakwenda kufungua bunge. Yeye mwenyewe ametaka ile sheria, anataka kusema kwamba atafuata, ama hiyo sheria kila mtu anataja kwamba vikao 8 eti sisi tutafuatiliwa itoe. Huyo huyo ambaye anafaa kuilinda sheria, kwa sababu yeye ndio anajifanya sasa ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tunajua kwamba yeye ni rais ambaye tunasema ni caretaker kwa muda huu wa siku 60. Na tunataka kusema kwamba unajua, sijui niseme Kiswahili kivipi, kwa Kizungu inasema castrated ng'ombe, ile ng'ombe ya kiume ikiwa imetolewa ume wake haiwezi peana mbegu. Nasema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ana nguvu, yuko kama vile ng'ombe ile ambayo haiwezi peana mbegu, na
Lakini bado ni rais, anatambuliwa kwamba ni rais.
ni rais, lakini kuna majukumu.
Na mheshimiwa, tunapoangalia hicho kipengee ambacho kimekuwa kikisababisha utata, nadhani kipengee 132 hakijataja mahali popote bunge na shughuli za bunge.
Sasa ndio tunasema kwamba vizuri, unasema kwamba haijataja shughuli za bunge vipi, lakini tunauliza rais ambaye anafaa kwamba alifungue bunge lile ni rais ambaye amechaguliwa, lakini sio hoja, ataweza itisha kikao cha bunge yeye rais, kwa sababu yeye ni caretaker, hiyo ndio ataweza. Lakini muhimu nataka kumuuliza kwa sababu haraka ile walionayo katika kufungua bunge na vikao kuketi ni kule kujionyesha, kutaka kujionyesha kwa Wakenya kwamba tuko na watu wengi, ile tyranny of numbers, ile ndio wanataka kujipiga kifua nayo. Na tunawaambia kwamba ndugu yangu, mwaka wa 2013 tulichukua miezi miwili kabla hajafungua bunge. Hii iko na haraka gani? Isipokuwa kwamba ni haraka ile ya kutaka kuvuta majaji wale ambao walitoa uamuzi wao. Hiyo ndio nia moja. Pili, wanataka watuonyeshe kwamba tunawashinda, kwa sababu wanataka kwamba katika sura ya Mkenya tuonekane sisi hatuna uwezo hata katika bunge, kwamba yeye ndiye akona, na sisi tumekataa kuingia katika ile mtego yao. Na nataka kuambia kwamba akili ni nywele na kila mtu ana zake, lakini zetu ni nyingi
Mheshimiwa Manje, unakubaliana na yale ambayo anayasema?
Ngoja kwanza nichukue nafasi hii kuwasalimia Wakenya na kuambia ya kwamba vile pengine Simba Arati anasema mheshimiwa wa Dagoretti North sio ukweli hasa, kwa sababu unajua serikali iko na three arms of government. Unajua kuna judiciary inaendelea kama kawaida.
ambao mmetusi.
Alright? Parliament inatakiwa kuendelea kama kawaida. It is only executive ambayo rais hawezi kubadilisha hapa na pale kwa sababu yake si ndio inaenda election. Lakini hizi zingine zote zinatakiwa kwenda sambamba na nchi kwa sababu they are not affected. Na yeye vizuri sana najua alichaguliwa Dagoretti North, alright? Na najua alichaguliwa na watu wangapi, na najua pengine rais wake alipata ngapi katika hiyo. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika ule mlengo wa Jubilee tunajua vizuri ya kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta alishinda na kwa kura nyingi sana 1.4, na hiyo Wakenya wengi wanajua hivyo, alright?
Na litathibitishwa hilo baada ya marudio ya kura ya urais.
Na ikithibitishwa, tukirudia wataona tena, lakini the catch is this, hawa watu jamaa hawataki election, na ninataka kuambia IEBC ni vizuri waelewe hawa watu hawataki election. Hata wakati huu unaona watajaribu kupush hiyo date 17 to another date, kwa sababu hawa watu wanajua vizuri walishindwa. Na wewe Zubeida, ngoja nikwambie, wewe ukishindwa mara tano na mtu na ushindwe ya nne upewe nafasi ingine, utakubali kwenda election na yeye? Si lazima ujaribu kubadilisha ground. Kwa hivyo ODM vile inafanya ni kujaribu kuchakaa nchi ili wacheze mchezo tofauti.
Lakini mbona mambo kama haya yaingizwe bunge? Kwa sababu jinsi ambavyo wametaja hizi ngazi tatu ambazo zote ziko huru, kila mmoja ana uhuru wake. Mbona basi mnakatiza mambo yenu, mambo ambayo yamewafanya mwingie bungeni kwa sababu ya mambo mengine ya kisiasa ya nje?
Subedi, unajua kama kichwa ni mgonjwa, mwili wote ni mgonjwa. Kwa hivyo kama rais mwenyewe, rais ni wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Na kubaliana kwamba kuna ngazi tatu, ngazi ya mahakama, ngazi ya bunge na ngazi ya executive ambao ni rais na watu wake kule. Yeye anaamua kwa sababu yeye ni rais, pia kuna rais wa mahakama. Wakati ametoa uamuzi ule, na ule uamuzi lazima ukuwe kwamba ni wa haki umetendeka, kwa sababu hiyo ndio sababu tunawalipa mshahara na wamehapa kwa kiapo kwamba lazima watafanyia Kenya haki. Rais huyu ambaye ni kichwa wa Kenya anatoka anaanza kutusi shingo kwamba ili shingo ni mbaya, ni kora. Kwa hivyo kama shingo ni mkora, hata kichwa ni mkora yenyewe. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba yule mtu ameharibu nyanja zote za serikali, sio mwingine, ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Lakini kama wabunge nafasi yenu ni gani?
Hivyo
Si nyinyi ndio mnatunga sheria, ndio mnafanya mabadiliko, ndio mnafanya mageuzi humo nchini.
na sisi
Mbona msiende bungeni kutimiza kile ambacho mmetwikwa jukumu kukifanya?
Subedi, nataka nikwambie kwamba kwanza swala muhimu kabisa, ndugu yangu hapa ako na petition. Uliza yeye kama ana petition.
Mimi sina.
Kuna petition 93 za bunge peke yake. Uache mambo ya seneti. Alafu wanaanza kujipigia kifua, oh, tuko wengi. Je, hatujui matokeo ya hizi 93 ni wangapi watakwenda nyumbani? Yawezekana kwamba NASA ndiyo itakuwa na wengi kule bungeni. Kwa hivyo lile tunaomba kwamba Mheshimiwa Rais, hii nchi ni yetu zote, wacha kujipiga kifua na kiburi nyingi, wewe na makamu wako na wale viongozi wengine ya kina Duale, ya kina Murkomen, kwa sababu ya kina Murkomen ambao wanaongea na kiburi kingi, wao wakifuatiwa yale madhambi wamefanya, na lazima tutaongea na tuogopi, ni mengi kuliko yale ambayo mahakama kuu inafanya.
Hayo hatuwezi kuthibitisha kwa sababu hawako hapa kujitetea.
Kwa hivyo
Yatakuwa tu ni madai.
wakati wanapoongea hatukuangi na mahakama ikijitetea pale, na hutaona mahakama ikijitetea. Lazima na sisi tutakuwa mawakili wa mahakama vilivyo, kwa sababu hakuna vile hawa jamaa. Unasikia ndugu yangu anasema kwamba walishinda. Uhuru alishinda wapi? Uhuru alikuwa na milioni 6, Raila alikuwa na milioni 8.
Ndio tunasema kwamba hayo yatabainishwa baada ya matokeo ya marudio ya kura ya urais, kwa sababu hatuwezi kusema mshindi ni nani. Mahakama tayari imebatili huo uamuzi.
Ngoja nikueleze. Na inajulikana ground na hawa watu wanajua. Tuko na constituency 290. Kila mbunge anajua alipata kura ngapi. Na anajua kiongozi wake alipata kura ngapi. Kama kwangu Kajiado North, najua Rais Uhuru Kenyatta alipata 65,000 na Raila Odinga alipata 31,000. Na hiyo, ngoja nikwambie, hiyo agents wake wote walisign.
Baada ya kuiba.
Hizi form zilikuwa na 4 copies, all right? Agent wake alikuwa anapewa. Agent wa kila mtu alipewa. Kama ilikuwa kweli walikuwa wanataka kujua ni nani alishinda, wangesema lete hizi form tuhesabu vizuri. Kwa sababu every member of parliament is aware president wake alipata nini. Wacha hivyo.
Subedi, yale matokeo ambayo yalitolewa ni matangazo ya kompyuta
Wacha hivyo. Wacha hivyo. Wacha mambo ya kompyuta, wachana naye.
ambayo tunajua kwamba ndugu yangu ni kifaranga cha kompyuta.
Goja.
Yeye kuna zingine zile vifaranga za
Kwa hivyo wanaposhinda wabunge wa Jubilee ndio inakuwa ni vifaranga wa kompyuta. Wewe mtu akijitokeza leo aseme kwamba
tunasema kwamba unajua sisi,
Tunasema
kwenu kuliibwa kura, itakuwa vipi?
mimi nataka kusema ukweli ni kwamba kama watatokea waseme mimi ni kifaranga cha kompyuta, nitaulizwa waseme sisi tumeenda mpaka kotini kuonyesha kwamba wao ni vifaranga vya kompyuta.
Hebu muulize hivi, yeye kwake alishinda. Hiyo IEBC ilifanya wewe ushinde kwako?
Mimi nilishinda.
Ilikusupport?
Haikunisupport, ilikuwa kwamba ni lazima wangefanya haki. Kama sio haki, pia kungekuwa na kifaranga kingine kutoka Dagoretti North ya kompyuta.
Kwa hivyo ukishindwa ndiye mwenye kushinda ndiye
Tena
Hapana,
kifaranga.
iliyo ya muhimu,
Kwa hivyo ni ile kudhihirisha kwamba hamtaki kushindwa, kwamba mkishindwa kwamba ndio kumekuwa na vifaranga, mkishinda ni sawa.
vifaranga. Asiyekubali kushindwa, Subedi, asiyekubali kushindwa ni si mshindani. Na sisi tunasema kwamba kama kungekuwa, unajua tumeenda uwanjani kucheza mpira wa miguu. Ukifika uwanjani umepiga shuti moja, unapata kwamba kuna mtu manja anakushika kutoka nyuma. Ukiinua mkono kwa ref anakuambia endelea kucheza mpira. Ndio tunasema ref ambaye ni Chiloba na wale wenzake ambao ni Renzman, anambia kwamba ninyi ni wakora, nyinyi mnatumika na hii timu nyingine inaitwa Jubilee ambayo imevalia nguo nyekundu.
Katika mchezo.
Na unajua swali ambalo bado halijajibiwa hadi sasa, inakuwaje kwamba hamjateta kuwa shughuli labda ya kuwachagua wabunge, magavana, maseneta ilikuwa sawa? IEBC ilikuwa sasa katika hizo shughuli, lakini haikuwa sawa katika kura ya urais.
Tumeteta, wacha nikwambie, hata kama leo hii ingesemekana kwamba turudie uchaguzi wote, tungekubali.
Haya, mtazamaji, tunazidi kupokea kauli zako kuhusiana na swala hili.
Haungekubali.
Je, unadhani ni sawa kwa wabunge wa NASA kususia vikao vya bunge?
Wewe unazungumza sana. Hata wewe utakubali.
Jinsi ambavyo hata mheshimiwa hapa studioni amethibitisha kuwa hawataki kuhudhuria vikao vya bunge. Endelea kututumia kauli zako, tupumzike, kisha tutarejea na mengi zaidi.